Bana, baada ya Harmonize basi kuwekeza katika lebo kiujumla, amewekeza katika nyimbo ya Msingo Remix na ameweza kufanya mambo makubwa sana katika mataifa tofauti tofauti. Kwa hivi sasa basi ni wakati wake Ibraah kuweza kufanya collaboration zake kubwa sana. Bana, hii ni moja ya video ambayo inamuonyesha Ibraah kutoka katika lebo ya Konde Gang akiwepo anashuti video yake mpya ambayo inategemewa kutoka tarehe 15 pamoja na audio. Mambo mengi yameongeleka katika lebo hiyo ya Konde Gang. Kwa hivi sasa wako vijana wawili wanaofanya vyema na kufanya mziki huu basi kuzidi kupeleka international. Mziki wa Tanzania unatuhitaji sisi ili tuweze kupeleka international na wala sio watu wengine tofauti na sisi. Uwekezaji ndio kitu ambacho kinachohitajika katika swala zima la production ya mziki mpaka production ya video. Pesa nyingi sana zimetumika katika uandaji wa video hiyo, na kwa hivi sasa basi Harmonize anazidi basi kuambia mashabiki zake Ibraah kwamba wawe tayari muda wote na saa yote, kijana huyu kutoka katika lebo ya Konde Gang anaenda kutarajia kuachia nyimbo yake, na mapokezi yenu ndiyo kitu cha msingi. Siwezi nikasema kwamba nyimbo hiyo basi inaweza ikawa nyimbo ya Kiingereza, hapana, nyimbo hiyo inaenda kwa nyimbo ya Kiswahili, kwani jina la nyimbo lenyewe linaitwa Hapo, na watu wanaonekana katika moja kati ya location iliyokuwa na shoot Ibraah, basi wamesema kwamba inasemekana kwamba nyimbo hiyo basi yameimbiwa mwanamke ambaye yupo katika sehemu za starehe na mwanamke yupo katika sehemu zile za burudani, na Ibraah mwisho wa siku anamuomba sehemu ambayo ameitarget na kusema na jina hilo litaitwa Hapo. Kwa hivyo sasa bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.